Katika njia za kwanza za Daudi babaye,
Za Daudi babaye, asiyatafute Mabaali,
asiyatafute yale mabaali kuabudu ile mizimu,
lakini alimtafuta Mungu wa baba yake,
lakini alimtafuta Mungu wa baba yake,
akaenda katika amri zake,
akaenda katika amri zake,
wala si katika matendo ya Israeli.
wala sio katika matendo ya Israeli, matendo ya giza yasiyofaa.
Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme
Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mikononi mwake.
mkononi mwake. Yehoshafati akaletewa zawadi
Yehoshafati akaletewa zawadi kama tulivyosikia Mama Mjane anashuhudia hapa, na Yuda wote,
na Yuda wote. Basi akawa na mali na heshima tele.
akawa na mali na heshima tele.
Ukainuliwa moyo wake katika njia za Bwana.
Moyo wake ukainuliwa kumtafuta Mungu katika njia za Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ehe, endelea.
Na zaidi ya hayo, akapaondoa mahali pa juu
Na zaidi ya hayo, akaharibu kila mizimu yote na miungu walioabudu watu wa Israeli, akaharibu, akaondoa. Ndio maana Biblia inasema usiwe na muungu yoyote, usiwe na miungu migeni kwenye moyo wako, ondoa ili umuone Mungu. Huyu maandiko anasema moyo wake ukainuliwa, akamtafuta Mungu zaidi, akaenda kuyaondoa miungu yote, futilia mbali.
Na maashera katika Yuda.
Ndiyo,
Tena katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake, akawatuma wakuu wake, yaani Ben-Haili na Obadia na Zekaria na Nethanaeli na Mikaya, ili kufundisha mijini mwa Yuda.
ndiyo, Ndiyo. Unaona, anawatuma watu waende kufundisha. Huyu ameshikamana na Mungu, anaanza kuwatuma watu waende kufundisha kwenye miji ya Yuda yote. Ehe.